Jesus. Allow me to go direct to the word of God because I'm seeing my time is much gone. Masaa imesonga sana. And I don't want to disrupt the program of the day. Sitaki kuharibu ratiba ya siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya kipekee katika kanisa letu, maana katika kanisa hili tuko na jambo ambalo liko mbele yetu na tunajua ya kwamba Mungu ameliandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii kupitia kwa Mungu Baba ambaye ni mwanzilishi wa maisha yangu, na pia la pili nishukuru pia wa uchunga wa baba yetu askofu pamoja na mama yetu kwa sababu ya kunitunukia nafasi hii, na pia nishukuru pia wachungaji weza kwa sababu ya kusimama mbele yenu na mkanikubalia. Najua ya kwamba pia nyinyi mnaweza na mko na ufahamu ya kusimama mbele ya wananchi wa kanisa, lakini Mungu amenitumia siku ya leo. Pia kanisa niwashukuru kwa sababu ya kufika. Najua ya kwamba sio jambo la kawaida katika jina la Yesu. Nataka tuingie katika neno katika kitabu cha Proverbs chapter number 1 verse number 7. Proverbs chapter number 1 and verse number 7, na tutasoma katika jina la Yesu. Proverbs chapter number 1 and verse number 7. The Bible says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction." I repeat again. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but the fools despise wisdom and instruction. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu alibariki jina lake. Siku ya leo nataka kunena kuhusu wisdom in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Na wisdom ni kitu ambacho Mungu mwenyewe kinapatikana in the book of Galatians or in the book of James pia ni jambo ambalo Mungu anatazamia sisi kama Wakristo katika maisha ambayo tuko nayo, na ili ya kwamba tukaweze kutembea katika ile wisdom katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana maisha ambayo tunayoishi ni maisha yako na mambo ya kuchagua na mambo pia ya kukata kauli. Nakumbuka ya kwamba kulikuwa na mtumishi mmoja, sitasoma yale maandiko maana tunayajua, ambaye aliletewa kesi kwa sababu ya mama wawili ambao walikuwa wanapigania mtoto mmoja, na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Mungu akaingiza neema ya ujasiri ama ya wisdom ndani ya maisha yake. Sijui wisdom na Kiswahili ni lugha gani nzuri? Hekima, asante sana. Hekima, Mungu akampa hekima ya hali ya juu, na ili ya kwamba kile kitu atakachokisema ama ile kauli atakayoikata katika maisha ya wale wanadada isiweze kujeruhi mmoja au mwingine. Na kwa hivyo siku ya leo, kwa dakika 10 ambazo niko nazo, nataka tuelimishane ama tuangalie umuhimu ya maarifa na hekima katika maisha yetu tunapokuwa katika hii safari. Na tunaweza kusoma katika maandiko in the book of Proverbs chapter number 1 and verse number 7 ambayo inasema ya kwamba chanzo cha kumwogopa Mungu ama cha kumcha Mungu ni kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kuwa the beginning of knowledge is fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumwogopa Mungu, hicho ndicho chanzo chako na safari yako na Mungu, na hapo ndipo Mungu anaachilia ile neema ya hekima ndani ya maisha yako. Wakati ambapo ule mtumishi wa Mungu alipoletewa ile kesi, akaambiwa ya kwamba hawa ni wamama wawili wanapigania mtoto mmoja, Mungu kupitia kwake akampa hekima ambayo aliweza kukata ile kesi kwa hali ya wepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tuliona ya kwamba ile hekima ambayo aliweza kutumia ama ile neema ya hekima ambayo Mungu aliachilia ndani yake, baadaye kulipatikana suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie some of the foundation of wisdom. Foundation ni misingi. Je, hekima ya Mungu tutaipata wapi? Because it is not everywhere ambayo tutapata hekima ya Mungu katika maisha yetu. Sio kila mahali, Sio kila mtu, sio kila maeneo ambayo tutakayotembea na tuweze kupata hekima ya Bwana katika maisha yetu. And the first foundation or the first avenue or the first foundation point that we can find the wisdom from God is the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumesoma andiko ya kwamba ya mwanzo wa hekima ama kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, ya kwamba wakati umemwogopa Mungu, sasa maarifa inaanza kuachiliwa kwako. Kumcha Mungu wakati ambapo nimetembea na neno la Bwana, wakati ambapo nimetembea na unyenyekevu mbele za Bwana, wakati ambapo nimetembea katika amri wa Mungu, hiyo ndiyo chanzo cha kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo wakati ambapo ninaogopa Mungu, hapo ndipo maarifa zinafunguliwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Sulemani ambaye ni mwandishi wa kitabu hichi ambacho alikuwa anaandika, akaona ya kwamba kama tunahitaji hekima kutoka kwa Bwana, if we want wisdom from God, we must be in the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We must walk in the fear of his kingdom. We must walk in the fear of his ways. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, mambo ambayo yanatukumba kila siku, ni lazima tuhitaji hekima ya Bwana ndani ya maisha yetu. Tumishi, kuna mambo itakukuta, hautayakata kwa ujasiri wako, hautaukata kwa sababu ya vile ambavyo umekolea, lakini tunahitaji wisdom ya Bwana katika mambo ambayo tunayofanya. Katika ndoa zetu kuna mambo ambayo hatutakimbilia kukata, ni lazima tuambie Bwana, we need your wisdom so that we can move on. Bwana Yesu asifiwe. Number two, the foundation ama the avenue ambayo tunaweza pata wisdom ya Bwana, or the foundation, mahali ambapo chanzo cha wisdom inatoka, it is in the word of God. Bwana, it is in the ni gift from God. It is a gift from God. In the book of Galatians, it is speak about two things. One, it is speak about the Holy Spirit, vipawa za Roho Mtakatifu. And also, it is speak about the gift of the Holy Spirit, karama za Roho Mtakatifu. The Bible says, in the gift of the Holy Spirit, one of the precious gifts that God can give a servant, that God can give a man, is the spirit of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Because when we have the spirit of wisdom, there is none that will come and overturn our mind. Wakati ambapo tumetembea katika tunda, katika hekima, katika ile hali ya nguvu, in the gift of the wisdom, or the gift of the Holy Spirit, wakati ambapo tumekolea katika ile gift, wakati ambapo tumetembea, kumbuka ya kwamba the difference between the gift of the Holy Spirit and the fruit of the Holy Spirit, it is this. The fruits come from the tree. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tunachambua ile chart ya the fruit of the Holy Spirit, unaona kwamba haipatikani kila mahali. Kuna ingine iko upande huu, kuna ingine iko juu, kuna ingine iko chini. So the difference is, yeah, the fruit of the Holy Spirit inatoka ni mazao. Kuna watu ambao mazao yao ni upendo. Kuna watu ambao mazao yao ni uvumilivu. Kuna watu ambao mazao yao ni furaha. Kuna watu ambao watakuwa na furaha lakini hawatakuwa na uvumilivu, kwa sababu ule mti ambao Mungu aliachilia kama tunda la Roho Mtakatifu, ni lazima kila mtu aingie mahala pale na uweze kuachilia kile kitu ambacho Yesu aliachilia. And that's why we normally say love, joy, peace, ya kwamba kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu. Hayo yote ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini gift, it is a package. It is a package. For example, today, if I decide to give my Evangelist Moyole a gift of this song, when I give him, I must find it. Ni lazima niibuy, lazima niifunge vizuri na iandike ya kwamba gift to Evangelist Mwambena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
If I want to give Johanna this gift, I must abide it. Na ndiposa unaona wakati tunaenda katika harusi ama katika sherehe zingine, unakuta ya kwamba zile zawadi ambazo tunapewa, they are binded, they are being sealed, zinakuwa zimefungwa. Hivyo hivyo ndivyo Mungu ana seal the gift of the Holy Spirit in our life. Bwana Yesu asifiwe. It is a package. Ni kitu ambacho kimewekwa ndani yako, ni kitu ambacho Mungu anatazamia baada ya kuhitimu katika tunda la Roho Mtakatifu. Sasa naona ya kwamba mtumishi wangu umetembea katika njia ya upendo, mtumishi wangu umetembea katika njia ya uvumilivu. Sasa chukua hii tunda ambalo ni zawadi, the gift of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So one of the precious gift of the Holy Spirit from God is the gift of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Because when we have wisdom in the kingdom, there is nothing we shall not be able to face. Because when this kingdom is full of challenge, Jesus was there, he was challenged. Everybody was there. Job was there. Everybody was there. He passes through temptations. They passes a lot of temptation. They passes a lot of trials. They passes a lot of choices. But when we decide to walk in the fruit of wisdom, when we allow God to give us the package of the gift of wisdom, now our life will automatically change. Bwana Yesu asifiwe sana. So, second foundation or the second area that we find the spirit of wisdom is in the gift of God. Kipawa cha Mungu. Kila Mungu atakupea. Mungu mwenyewe ndiye anapeana. The gift of the Holy Spirit ni Mungu mwenyewe anatazamia. Anaona ya kwamba the package nikikupea utaweza kuipea vile ambavyo inatumika. Wakati ule kulikuwa na watumishi wengi, hata kulikuwa na makuhani, lakini Mungu akaona ya kwamba kwa sababu ya ile kesi, labda hata kulikuwa na judges, kulikuwa na wazee wa mitaa, kulikuwa na watu ambao ni wa tabaka mbalimbali, lakini Mungu akachukua ile package akapea mtumishi wake ambaye aliweza kukata ile kesi ndani ya wamama, na mtoto akapata mama yake hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The last one, the avenue, it is from the word of God. Because the word of God carries everything. And that's why we have read in the book of Proverbs chapter number 1 and verse number 7 ya kwamba chanzo cha kumcha Mungu ama the beginning, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Wakati ambapo tumetembea ndani ya neno, hapo ndipo Mungu anaanza kuona ya kwamba mtumishi wangu ameanza kuniogopa, mtumishi wangu ameanza kuacha njia zangu, nami nitampa hiki kipawa, na ya kwamba kile ambacho anafanya kikanipendeza mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So brethren, as we move on in this journey, we need to tell God that may He give us the spirit of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. And wisdom is not a knowledge. Wisdom sio maarifa, sio masomo, sio kusoma sana. You meet people, those people, they are very people who are educated, but they can stand before the people and say there is no God. Bwana Yesu asifiwe. So, brethren, if we need God, if we need God to walk together with us, we must tell God that we need His wisdom to walk together with us. It is a package. Nimekuambia ya kwamba a wisdom is a package. God will give you that spirit of wisdom so that whatever we do, whatever we desire, whatever we go for, God will make a way for us. Bwana Yesu asifiwe sana. So as I conclude, because my time is up, I want to say this. Jinsi ambavyo hekima huonekana. How does we show wisdom in us? Tutaweza aje, watu wataweza aje kuona ya kwamba tuna hekima ndani yetu? Jambo la kwanza, we must be moral and humble.
Yule ambaye ako na hekima ya Mungu ni lazima anyenyekee. Sio ya kwamba kujipiga kifua, sio ya kwamba kusimama na kujiona ya kwamba ni wewe, because the Bible says ya kwamba Mungu atainua wale ambao watanyenyekea. Kwa hivyo kama vile maandiko imesema, one of the foundation of wisdom is the word of God. If we down we go before the God, tukinyenyekea mbele za Bwana, naye Mungu ataweza kuachilia ile roho na watu watasema ya kwamba katika kila mazingira tunataka huyu akalie hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe. Number two is personify in Jesus. Yani wewe na Yesu, je, your personal relationship with God, your personal relationship with Jesus, je, inakaa aje? Wakati ambapo watu wakikuona, wakati watu wananitazama, wakati ambapo ninavaa, je, ninamsifisha Bwana? Wakati ambapo ninatembea, wakati ambapo ninanena, je, did I present Jesus? And remember, our name is Christian. So everything that we do, we must do through Christ life. Bwana Yesu asifiwe. Jina ambavyo ninavaa, kabla nisimame mbele ya watu, Mungu mwenyewe ashaniona. Mungu mwenyewe ashathibitisha ya kwamba vile ambavyo leo unatembea, leo hatuko pamoja na wewe. Vile ambavyo leo unatembea, leo umepotoka. Vile ambavyo umevaa, leo unaniakilisha, kwa sababu vile ambavyo your personification with Christ Jesus represent the wisdom in you. Bwana Yesu asifiwe. So as a church, kwa sababu kila mtu anahitaji hekima. Sisi wote tunahitaji hekima ya Mungu. Tunahitaji Mungu atuzawadi na ile spirit of wisdom. We must fear the Lord. My point is, if we need God to release His wisdom, we must fear the Lord. The beginning of knowledge is the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha kumcha Mungu ni kupata na kuogopa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni tuogope Mungu, wacheni tutembee na Mungu, wacheni tukae katika chini ya uvuli wa Mungu. Kama ni kuheshimu walio juu yetu, tuwaheshimu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakuheshimiwa waheshimiwe na wakuinuliwa wainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba na wale ambao watanyenyekea nami nitawainua. Na ndiposa asubuhi ya leo nataka kuwakiambia ya kwamba we must fear the Lord, because the Bible has told us ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwogopa Mungu, chanzo chetu na Mungu, wisdom yetu na Mungu itaanza hapo katika jina la Yesu. Sina budi ya kusimamia hapo kwa sababu masaa yangu imepita na nimepitisha dakika 3. Pole sana kwa sababu ya muda, katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako umetunenea Bwana kuhusu hekima. Nami Bwana ninaomba ya kwamba ukatujalie neema. Baba, mahali ambapo tumetembea pasipo na hekima, Mungu ukatusamehe. Baba, kama tunahitaji hekima, Mungu tujalie. Mahali ambapo Bwana unaona ya kwamba panafaa hekima, Mungu wewe ni mtoalizi, tupe hekima kama wanao, na ili ya kwamba zile jawabu ambazo tutakazozifanya, zile maamuzi ambayo tutakayoyafanya, tutayafanya Bwana kadri na kukuogopa neno lako Bwana. Tunakupenda, tunakuamini Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wote ambao Bwana wanafika, wainue na wabariki Bwana, wasaidie Bwana kupata kauli ya kupata hekima bora katika jina la Yesu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen. We can appreciate as we welcome our bishop. Tumshangilie bishop anapokuja katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Thank you for the word. It is so powerful.